Moja ya chumba cha meli hiyo alikuwepo kijana maskini, lakini alikuwa peke yake bila Selena. Uso wake ulikuwa umejaa jasho na machozi. Alikuwa na huzuni sana. Punde mlango wa chumba hiko ulifunguliwa na Titus, askari wa Kirumi ambaye usiku wa jana alikuwa akitazama picha za Selena na kijana maskini. Titus alisogea taratibu akimtazama kijana huyo maskini ambaye alikuwa na maumivu makubwa moyoni. Kisha askari huyo alianza kuzungumza kwa Kiswahili, lakini Kiswahili chake kilikuwa na lafudhi ya Roma. Kuna jambo muhimu sana nataka nikwambie, utaamua mwenyewe uniamini au uendelee kuwa mbishi. Unachotakiwa kujua ni kwamba mishale iliyompata nguva Selena usiku wa jana haikuwa tu silaha, bali ilikuwa imepakwa dawa ya kichawi ya Kirumi iliyotengenezwa kwa mchanganyiko wa nyoka wa dhahabu wa Hispania, majivu ya moyo wa mchawi aliyeuawa kwa moto wa Roma, maji ya mto wa kusahau unaoitwa Lethe. Hiyo dawa ni dawa ya kufuta kila ukumbusho, kila hisia, kila uhusiano. Kwa hiyo nguva huyo sio yule unayemjua wewe. Sasa amekuwa kama karatasi mpya ambayo haijawahi kuchorwa wala kuandikwa chochote. Titus baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo, aliamka taratibu na kutoka nje ya chumba hiko. Kijana maskini mchoraji taratibu alianza kukubaliana na maneno hayo, maana si kawaida kuliita jina la Selena usiku mzima na ashindwe kuitikia. Matumaini yote aliyokuwa nayo sasa yalikuwa ametoweka hafla. Ni huzuni sana. Shujaa anayetegemewa kuokoa, ubongo wake umepoteza kumbukumbu.
Habari, kabla hatujaendelea, naomba ulike na kisha niandikie kwenye comment unaangalia simulizi hii ukiwa wapi.
Selena hakuwa tena yule nguva mwenye msimamo wa kumwangamiza kila anayehisi ni adui. Huyu alikuwepo hapa, alikuwa akitabasamu na kucheka muda wote, huku akitazama meli hiyo inavyokata mawimbi kuelekea Roma.
Habari, huu ndio mwisho wa episode hii. Karibu kutazama episode inayofuata.